Yeah, bwana, ni TBT fulani hivi ya kinyama sana, au sio?
Oh, yeah.
TBT fulani hivi ambayo inatukutanisha tena sisi na mtazamaji wetu wa VOT Media, au vipi eh? Yeah man, usisahau kama leo ni tarehe 18 Mei, au sio, 2023.
True that. Yeah.
Tukiwa tumebakiza siku 12 hivi eh? Yeah man, kukata mwezi wa tano.
Oh yeah.
Yeah, by the way, Mungu ni mwema, tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuizungumza zile zote ambazo zimekiki. Yes, Profesa Jay afya yake inazidi kuimarika na inazidi kukaa vizuri, lakini pia ndugu bwana wameenda kumuona, unajua marafiki na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Yeah.
Tutaizungumza pia kwenye trending chapter.
Yeah.
Yeah man, karibu sana kwenye trending chapter. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Mausha Prasta, lakini behind the camera anaitwa Comic Cliff, au sio?
E bana, good news ni kwamba mashavu yanatoka kwao Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana Nyegezi Kona, barabara ya kuelekea Malimbe, Chuoni Sauti pale.
Shoo! Yeah.
Wana huduma nzuri sana ya vinywaji pamoja na chakula, lakini pia ukifika pale unakutana na huduma ya car wash.
Yeah man. Aha.
Lakini good news ni kwamba pia hapa mjengoni VOT Studio bado huduma zao za kimuziki zinaendelea zikiwa zimeambatanishwa na ofa ya 50% mzee wangu.
Oya. Yeah, sure.
Ukifika hapa unarekodi muziki, lakini pia unapata darasa la muziki kwa punguzo la bei kwa 50%.
Punguzo. Au sio?
Yeah.
Bwana, mashavu kwa Sky Lounge, mashavu kwa VOT Studio wanatusababisha sisi tufanye hichi ambacho tunakifanya.
Oh yeah.
Bwana, tukipiga play, au sio?
Yeah.
Yes, tunaingia kwenye moja kati ya kitu ambacho of course ni kitu poa, unajua, kwa sababu ni mtu ambaye tulimisi sana kwenye game, unajua kwa muda mrefu sana amekuwa akihangaika na maradhi, au sio?
Yeah. Yeah.
Professor Jay alikuja kwa mara ya kwanza akazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa shukrani ambazo zilizingatia pia protocol kuanzia juu mpaka chini.
Oh yeah. Oh yeah.
Aliwashukuru Watanzania kwa mapenzi yao ambayo wameyaonesha kipindi ambacho alikuwa anaugua, umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa the good news ni kwamba siku ya jana pia Profesa Jay amekuja live kabisa kupitia mitandao ya kijamii. So ni moja kati ya kitu poa sana hiki.
E bana, mzee wa Mitulinga ilipofika Mei 2 mwaka huu 2023, leo takriban kama siku 16 hivi zilizopita, aliweza kutusanua kwamba anaendelea vizuri, afya yake inaendelea kuimarika, na kama ulivyosema aliweza kuzingatia protocol kwa kutoa shukrani zake za kipekee kabisa, akianza na Mwenyezi Mungu na wengine walifuata pale.
Yeah. Yeah.
Sasa siku ya jana pia amekuwa blessed baada ya kutembelewa na ndugu zake ambaye pia ameweza kuwaita ni ndugu zake wa kweli, au sio?
Yeah.
Ndugu zake wa kweli kwa sababu kwanza wameenda kumjulia hali, wameenda kumtembelea pale nyumbani kwake Dar es Salaam, ambapo humo ndani alikuwepo Fid Q ambaye ni Faridi Kubanda na represent Bongo Hip Hop pia, lakini pia alikuwepo Ambwene Yesaya AY Master ambaye pia ana represent hip hop pia, lakini pia alikuwepo mtu anaitwa Ngoma Nagwa.
Yeah.
Huyu hapa alikuwa ni DJ, lakini pia aishakuwa presenter, lakini this time around anaendelea na mitikasi mingine ya tasnia hii ya muziki na burudani pale pale mjini, au sio?
Yeah.
Good news ni kwamba pia mtu mwingine aliyekuwepo pale anaitwa Simplex au unaweza kumuita Alex Haule. Instagram anatumia The Real Simplex, au sio?
Yeah.
Ni watu ambao waliambatana kwa pamoja kwenda kumjulia hali ndugu yetu nani? Joseph Haule au Professor Jay, unaweza kumuita Niga J pia, mzee wa Mitulinga.
Yeah.
E bana, kitu ambacho nimekiona moja kwa moja ni kwamba muziki, yani the role of music, au sio? Yani kazi ya muziki sasa ni nini? Kazi ya muziki ni kuburudisha, kuelimisha, lakini pia kukuza na kuendeleza lugha, au sio? Pamoja na amali za jamii.
Yeah.
Sasa kutokana na kazi hapo ya muziki, tumeona wanamuziki wameguswa kwa namna moja ama nyingine na maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua ndugu yetu Joseph Haule ambaye ni Professor Jay.
Yeah.
Cha kwanza ambacho wamekionesha kina Fid Q, AY, Ngoma Nagwa na Simplex ni upendo. Wameonesha upendo moja kwa moja kwamba jinsi gani wanampenda na kutaka kujua mwenendo mzima wa afya ya ndugu yetu Professor Jay. Lakini mbali na hapo wanajali sana. Kitendo cha kujali, kutenga muda wao na kwenda pale nyumbani kwa Professor Jay ili kujua mwenendo mzima, labda najua story nyingi sana zilipigwa, au sio?
Yeah, sure.
Kwamba atakuwa labda aliwasanua lini, anaamini lini labda kwa namna moja ama nyingine atatengamana kuzama booth kwa ajili ya kuzalisha tena kazi zingine hapa na pale. Lakini kitu kikubwa ni kwamba kuna umoja na mshikamano kwenye tasnia yetu ya muziki this time around.
Oh yeah.
Tofauti na miaka ya nyuma, labda kulikuwa kuna uhasimu hapa na pale, kundi hili alielewani na kundi hili. Umeona kitendo cha Fid Q as a solo artist, yeye kama brandi, Kitendo cha AY as a solo artist, yeye kama brandi, kitendo cha presenter Ngoma Nagwa, yeye kama brandi, kitendo cha Simplex ambaye ni Alex Haule kama brandi. Kila mmoja alikuwa na uwezo wa kwenda kivyake, au sio?
Yeah.
Ili labda ndo asifiwe kwamba ameenda yeye tu yeye. Lakini tunaona jinsi gani hawa watu wapo na umoja wa kiaina ya kipekee sana na mshikamano wa kinamna ya kipekee sana. Kwa umoja wao wametengeneza combination nzuri, wakaenda kumvisit mwanetu. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, ni mfano mzuri wa kuigwa pia, sio tu kwa maradhi ambayo yanamsumbua Profesa Jay, lakini hata kwa watu wengine.
Yeah.
Watu wanapenda sana kujitokeza kwenye misiba, lakini kujuliana hali kwenye changamoto za hapa na pale, watu wanakuwa kama vile wanarusha.
Inakuwa ni issue.
Kwa hiyo mimi ni wasanue tu wanangu kwamba tuwaige kaka zetu hao hapo kwa the way walivyoweza kufanya kwa namna moja ama nyingine kwenda kumjulia hali ndugu yetu Profesa Jay.
Yeah.
On top of that, leo ni siku ya nne tukiwa tunaendeleza harakati au hii hapa wiki ya Appreciation Week.
Yeah.
Dedication special kabisa iende kwa hawa ma MC ambao jana wamejitolea muda wao lakini na nafasi zao hapa na pale kwenda kumjulia hali ndugu yetu Profesa Jay. Kama ulivyoona wengi wao hapo ni wana hip hop, ni hip hoppers, au sio?
Yeah, man.
Kwa hiyo mimi na appreciate sana, lakini pia niwape tu shout out kwa hicho ambacho wameweza kukifanya.
Yeah.
Yeah.
Bwana, lakini pia kitu ambacho nimependa, post ilianzia kwa mwenyewe Profesa Jay.
Yeah. Oh yeah.
Umenielewa vizuri eh? Yaani washikaji walienda kumuona, unajua kuna zile kwamba mimi sio wana ndo walioshare, yeye mwenyewe Profesa Jay ndo mtu ambaye ameshare.
Yeah. Ameshare jinsi gani watu walivyokomaa.
So yani jinsi gani unajua, so watu ambao hawana, unajua kuna watu wengine wanaweza wakaenda kumuona mtu kwa sababu tu na vitu kama hivyo, zungumzo kwenye media, unajua zile sasa uzuri ni kwamba imetokea kwa Profesa Jay mwenyewe na ameandika kwamba leo nimefurahi sana kutembelewa na ndugu zangu wa ukweli, akamtagi Fid Q, AY, Ngoma Nagwa, lakini pia pamoja na Simplex au vipi?
Yeah. Ili ajioneshe, azungumze kwenye media. Yeah. Yeah. Oh yeah.
So comment ni nyingi hapa, nimemwona Bill Nass anasema God is great, na wengine wengi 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 sana, mastani wengi yani ambao wamekuja kucomment hapo kuonesha kwa namna gani walimisi Profesa Jay.
Kitendo tu cha Profesa Jay kuposti hiyo hapo picha pamoja na kushare huo ujumbe inaonyesha jinsi gani wanetu walichokifanya imekuwa ni faraja ya moja kwa moja kwake yeye mwenyewe, au sio?
Yeah. Kwake.
Kwa sababu labda kama ulivyosema hapo awali kwamba wangeshare wale walioenda, labda walikuwa wanatafuta maujiko, sijui sifa za hapa na pale, lakini ameweza kushare mtu mwenyewe ambaye ndo mlengo alienda kutembelewa, jinsi gani ina reflect kwamba amefarijika kwa namna moja ama nyingine, imemtia nguvu na kuonekana kwamba bado anatambulika kwenye jamii na jamii ya muziki bado inamtambua, na marafiki zake wa kweli na ndugu zake wa kweli wanaumizwa na ukimya wake na homa yake ambayo inamsumbua kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Big shout out.
Okay. Okay, big shout out kwa wote ambao wamekwenda kumtembelea, lakini pia hivyo yani upendo ni kitu poa sana hasa kwenye tasnia ya entertainment.
Oh yeah.
Unajua bila upendo bwana mambo yanakuwa kama hayaendi, au sio?
Oh yeah.
So big shout out kwa wote, na kama ulivyosema hii ni wiki ya utamaduni wa hip hop, so love pia inahusika kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine. Bana, Sky Lounge kuna mambo mazuri sana. Mimi kama balozi niko hapa kwa ajili ya kukuambia, au sio? Kuna huduma ya car wash, kuna huduma ya juice bar, au sio?
Yeah.
Kuna huduma ya vinywaji vyote baridi pamoja na moto, kwa maana vinywaji vile vikali. Lakini pia pale pale Sky Lounge unapata free wifi, au sio? Kuperuzi internet hapa na pale kwa bure kabisa. Wewe ambaye ni mteja utaenda pale kuspendi muda wako pamoja na fedha zako pale. Meneja Kazimoto atakuconnect na wifi ya Sky, alafu utaperuzi tu, utatuangalia hapa trending chapter, utaangalia vipindi vingine vyote vya VOT Media ukiwa pale Sky Lounge Bar and Grill ambao unapatikana Nyegezi Corner, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti Malimbe huko mzee wangu.
Au sio? Yeah.
Mimi naitwa Mausha Purasta, kitafani hivi cha Instagram ni Mausha Purasta _255.
Au sio?
Yeah.
It's TBT. We bounce like this, man.
Bye bye. Yes bana, it's your boy Mausha Purasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Corner, Raxi, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule muziki wa nje. Lakini hapa Sky Lounge muziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio?
Wewe fika tu hapa Sky Lounge, afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.